Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo amen ni kidogo sana. Haleluya. Hilo neno lingali linateremka ama bado? Haleluya. We need grace. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nika hapa na wimbo nitaimba tu stanza mbili. It is a hymn. Kama wewe ni mpenzi wa hymn, kuna hii wimbo nasema, Yesu nipendae, kwako nakimbilia, ni wewe utoshae, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kutosha yapatikana kwake Yesu. Haleluya. Haleluya. Neema ya kutosha kwake Yesu tutaipata. Unaweza inua mikono yako katika jina la Yesu. Numwambie tu Bwana, tunakushukuru kwa neema yako. Tunakushukuru kwa neema yako ya kutosha katika maisha yetu. Neno limepita, hauhitaji kitu kingine. Tafakari kuhusu hilo neno wakati unaingia katika maabudu yako. Inua sauti tena, mwambie Bwana. Neema ya kutosha ni kwake Yesu. Yeye ni mfalme mwema. Yeye ni mwaminifu. Yeye anastahili asubuhi ya leo. Ana nguvu na mamlaka. Yeye peke yake ni mwaminifu. Yeye peke yake anastahili. Oh yes. Mfalme mwema, mwaminifu, Bwana mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba Just lifting the King of Kings. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema.
Mfalme mwema, mwaminifu,
Baba
Baba
muweza yote,
mweza yote, una nguvu,
una nguvu tena haushindwi.
haushindwi.
Pokea. Oh, shatalalabo.
Utukufu.
Tunakiri mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu,
mwaminifu, wewe ndiwe Baba mweza yote.
Baba mweza yote,
Yes, una nguvu
una nguvu,
tena haushindwi kamwe.
haushindwi.
Pokea sifa ni zako, utukufu Bwana.
Utukufu.
Tunakiri mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu, mwaminifu Bwana.
mwaminifu, Baba
Wewe ndiwe
mweza yote, una nguvu,
una nguvu tena haushindi kamwe. Kwa hivyo pokea.
haushindwi.
Oh, Baba, tunakupa
Utukufu. Twakupa heshima na sifa zote,
heshima na sifa. Ewe, ewe
ewe Mungu umetukuka.
Baba, tunakupa heshima, heshima
Twakupa heshima na sifa zote,
na sifa zote.
ewe Mungu umetukuka.
Baba, tunakupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
heshima, heshima, heshima. Twainua mikono tunakupa heshima na sifa zote, sifa zote, sifa zote.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Ewe Mungu Baba, tunakupa heshima na sifa, na sifa.
Twakupa heshima na sifa zote,
Ewe, ewe
ewe Mungu umetukuka.
twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Moyo wangu unakupa sifa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. We are just giving the Lord all the glory. Twakupa heshima wewe Bwana wa mabwana, ewe Mungu. Aya, aya, aya.
Heshima ni yake. Ewe Mungu, twakupa utukufu na sifa. Oh Bwana, twakupa utukufu na sifa Yesu. Heshima ni zako. Ewe Mungu wa mbinguni, ewe Mungu wa uweza, ewe Mungu umetukuka, umetukuka mahali hapa Yesu. Heshima, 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 sifa. Oh, oh, oh. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Bwana, tunakupa sifa na utukufu. Tunakupa heshima Bwana. Mioyo yetu inakupa heshima. Mioyo yetu inakuinua wewe. Moyo wako kampe Bwana sifa. Usiangalie aliyo karibu na wewe, pasa sauti yako. Mwambie moyo wangu nakupa sifa. Moyo wangu unakupa sifa wewe. Nakupa sifa Bwana wa mabwana. Heshima ni zako Bwana. Father, we lift you. Twakupa sifa na heshima. Twakupa utukufu Bwana. Wewe uishie milele. Wewe ambaye unatawala. Wewe ambaye ni mwaminifu. Wewe ambaye ni mkuu. Tunaliinua jina lako. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Twakupa sifa na utukufu. Father, we lift you. Wewe ambaye haupungukiwi na chochote, tunakuinua Bwana. Bwana wa mabwana ni wewe. Oh, sifa tunakupa kwa yale ambayo unaenda kutenda na yale ambayo umetutendea Bwana. Tunakupa heshima na utukufu Bwana, maana wewe haupungukiwi na chochote. Wewe ambaye unastahili kuinuliwa. Just lift your worship to him. Just lift Your worship to Him, each and every one. Lift your worship to Him. Just lift your worship to Him. Just lift your worship to Him. As we worship Him, we are lifting our worship to you. Forget about the challenges you are passing through. Just lift your worship to Him. Forget about everything surrounding you. Just lift your worship to Him. Forget about anything. Just lift your worship to Him. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other kings. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods in this place. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. As we lift our heads, oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Every crown in our life we lay this morning as we worship Him. We are laying everything that we have. We are laying our profession down as we worship Him. We lay our crowns, all our professions, we are laying down as we worship you, Jesus. Because you are glorious God. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay,
We lay our crown worship you.
and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted.
Above all other gods, we lay our crown and worship
We lay and worship you. Oh, be lifted.
Oh,
Be lifted above all other gods. We lay our crown and worship you.
Glorious God, oh glorious God, we praise your name. We lay our crown.
And worship you.
We are laying down every crowns that we are carrying. We are laying down every profession. We are laying down everything before you, O Lord. We are laying down every crowns that we have, O Lord. As we lift you, as we declare, oh, be lifted this morning. Oh, be lifted, O Lord. Be lifted above everything, O Lord. We are laying everything. We are lifting you, O God, this place. Vyeo vyetu ni kidogo sana, tunaizivua, tunaweka chini ya miguu yako Bwana, tunapokuabudu wewe. Tunaweka kila kitu ambacho tunajivunia, tunaweka chini ya miguu yako. Tunakuabudu wewe ambao unaishi milele. Tunakuabudu wewe ambaye unatawala milele. Kila vitu vizuri ambavyo tuko navyo Bwana, tunaviweka chini. Tunaviweka chini. Tunaviweka chini. Tunaweka chini kila mapambo mazuri, kila vyeo. We lay it down before you at mass. Before the throne of mercy, we lay down before you, O Lord, as we worship you, Jesus. We lay our crown and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We
Lay our crown and worship you.
lay our crowns
Lay our crown and worship.
and worship you, Jehovah. We are laying everything before you, O Lord. We
Lay our crown and worship.
and worship you. We lay our crowns
We lay our crown and worship.
and worship you. We lay our crown. We lay our crown. Hey.
And worship.
We lay everything that we have. We lay our crown and worship you.
And worship.
We lay our crown this morning.
We lay our crown and worship you.
I want that crown ambayo unajivunianga sana. Just lay it before the throne of the Lord this morning. Hiyo kazi iweke mbele za Mungu. Umwabudu Bwana na kila kitu chako. Mwabudu kwa sababu yeye ndiye amekufikisha mahala ambapo umefika. Hiyo ndio crown we lay down before him. The moment we lay in brokenness, we receive a new crown. Just lay it before the mercy, before the throne of mercy this morning. Hata ikiwa ni kazi, ikiwa ni nini, vyovyote ambavyo Mungu amekupa, just lay before him. Lay the crown before him. The profession that God has given you, just lay before him. The children that God has given you, just lay them before the throne of the Lord. Come on.
Lay before you, O Lord. Come on. Just worship him. Me, I'm just laying crown before the Lord. Hakuna kitu mzuri kama kuachilia vyote. The moment we lay our crown before the Lord, He gives us new crown. He crowns us with the favor, anointing, new grace. We need the crown of the Lord. Thank you, Jesus. Mbele zako Bwana. Just lift your worship. God is about to do something great in our midst as we lay our crowns before Him. Thank you, Jesus. Jesus. Tunainama, tunainuka Bwana. Wewe wastahili. Wewe wastahili. Come on, come on, come on, come on. You just need to lay your crown and declare, you are worthy, Lord. Tunainama mbele zake, tunainuka. Yesu wastahili heshima na utukufu. Hey, Yesu wastahili heshima na utukufu. Yeye anastahili. Weka tu mawazo yake kwake. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Heshima. Ah, Yesu.
Yesu astahili heshima na
Ah. Ah. Hey. Yesu.
Yesu astahili heshima na
Heshima. Ah. Hey. Yesu astahili heshima. Sema Yesu. Heshima, heshima. Ah. Hey. Yesu, Yesu. Heshima, heshima. Hey. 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 Heshima, heshima na utukufu. E Bwana, wastahili, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Yesu, heshima, heshima, hakuna mwingine kama wewe. Shekararabababa, reketelelelebosaya. Oh, Jesus, you are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord.
Yesu astahili heshima na utukufu.
You are worthy, Lord. Father, we declare you are worthy. Lift your voice, just tell God you are worthy. Wastahili. Come on, wastahili. In this room anastahili. Katika haya maeneo anastahili. Heshima, utukufu, enzi na mamlaka ni yake. Just lift your worship to him. Forget about somebody who's close to you. Just lift the voice. Lift your voice. Just declare wastahili heshima. Oh. Hey, Yesu. Wastahili kuinuliwa mahali hapa. Wastahili kutukuzwa mahali hapa. Wastahili kuinuliwa Yesu. Wewe ambaye ni chaguo letu. Wewe ambaye ni nguvu zetu. Shetalalaba zekeleleboza. Rima zekelelebo. Jesus, Jesus, Jesus. Ay, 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 ay. Lord, we lift in this place. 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 Lord, be lifted, be lifted.
Lord. We lift in this place, Lord. We lift in this place. We lift in this place, Lord. We lift in this place, Lord. Ni nani huyu anaweza inuliwa mahali hapa kama sio Yesu peke yake? Yeye ambaye ni suluhu ya maisha yetu. Yeye ambaye ni chanzo cha uzima wetu. Sijui wewe unamuinua nani, lakini mimi nimeamua ya kwamba nimuinue Yesu. Yeye ambaye ndiyo ni suluhu ya maisha yangu. Yeye ambaye ni chanzo cha uzima wangu. Yeye ambaye amenipa uzima. Huyo tu ndio pekee yake tumekuja kumuinua. Tukiinua wanadamu wanaweza kutuacha, lakini ukimuinua Yesu, yeye ana suluhu la chanzo na maisha yako. Tukumuinua Baba anafurahi, na anafurahi moyo wake ukifurahi, yeye anatuinua. Pasipo kumuinua Bwana hakuna chochote ambacho kinaweza fanyika. Yeye ambaye ni chaguo la maisha yetu, yeye ambaye ni chaguo la uzima wetu. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Kabla nikujue wewe ulinipenda, ukanichagua nikuwakilishe duniani. Unaponiwakilisha mbinguni, mimi nakuwakilisha duniani. Ni wewe ulinichagua hata kabla nizaliwe. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Wewe ni chaguo langu la milele. Yesu, nikiwa na wewe nina amani tele. Yeye ni chaguo letu. Yeye ndio kiini kukuja kutoka nyumbani kukuja kanisani. Kiini ni kuinua jina lake. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Wewe ni chaguo langu la maisha. Kwenye biashara yangu nikiwa na wewe nina upenyo tele. Kwenye maisha nikiwa nawe nina amani tele, nina ushindi tele. Nikiwa na wewe.
Tunainuka, twainua mikono, tuna kuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tuna oh. Tunapiga magoti, tunakubali, tukiwa na wewe tuna amani. Tunainua mikono, tunakubali, wewe peke yako. Until we understand how God works, until we will understand God loves worship. Our God loves to be adored. Our God loves the broken heart. Thou, I will not despise. The moment we lay our crowns, the moment we lower ourselves to the ground, He gives us a new crowns. The moment we worship Him, the moment we adore Him, He lifts us to another level. Again. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, twainua mikono. Until you understand what you are singing, what you are speaking, until you understand, until we understand. Tunainama, tunainuka, twainua. Sometimes we fear to bow before the Lord because we have the beautiful clothes, we have the good things. But in the presence of the Lord, the fullness of joy, you have just to worship Him, to give everything before Him. He will lift you. When we lift Him, when we adore Him, He changes our story. In His presence, there is change. Change the way we are thinking. Change in the mind as we worship Him. He changes, He changes. Come on. Father, we worship you. If I don't lay before you, Lord, I feel like there's nothing I've done. But I'm laying myself before you, my crown, my everything I lay before you. My profession, my life, The life of my children, my family, the family of Christ Gospel, we lay before you. No one else like you, Jesus. As worshipers, we lay our crown before you. Let nothing disturb you from the presence of the Lord. Just hear his voice. The voice of the Lord that is full of majesty. May you hear the voice of the Lord. May you hear him in your business, in your life. Just lay your business before him. Just lay every crown before him. What I know is worship is personal. It is just a decision. If you decide and purpose to worship him, just worship him. Anaangalia tu ule mmoja ambaye atavunjika. Ay, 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 ay. In this place kuna vitu zinafanyika katika maabudu haya. Kuna kubadilishwa. There's power in this place. He's changing, he's changing. Even our business is changing. He's releasing. Woo. Come on, come on, come on, come on. You church, come on. Let God minister to you. Worship is not that to the person that you are close to. Just lay your crown personally. Personally, you just lay your crown. And from today, God is going to do. Woo! Ha, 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 ha. Lay the crown before the Lord. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. I'm seeing the church full of people. People will run here to be delivered. He's releasing a new grace. Oh, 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 oh. We need to understand this season we are in. It is our season as a church. Just to worship Him in truth and spirit. It is our season. Things to change. It is your season. It is my season. It is our season. That people will Oh God. Oh, Jesus. You are just amazing this place. Your power is amazing in this place. You are just amazing, God. You are amazing. You are amazing. Allow him to minister to your soul. Allow him to minister to you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus, King of Kings. Wow, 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 wow. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Still you reign, O Lord. Jesus. I've seen him. I've seen him. I've seen him. I've seen the Lord. I've seen the Lord. I've seen the Lord. I've seen the Lord. I've seen the Lord changing. I've seen him. I've seen him. Ay, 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 ay. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Wapendwa, nimemuona, nimemuona. Anaonyesha vitu vikubwa katika maisha yetu. Oh, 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 oh. Sio venye watu wanatuangalia, hatuko hivyo. Kuna upande mwingine ambao Bwana anatuonyesha, anatuangalia tofauti. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, Sisi ni wa dhamana kiwango hiki. Kumbe inafaa tung'ae kama dhahabu. In a moment I want you just to pour your heart before the Lord. Maybe kumefika mahali ukajidharau, lakini yeye anaonyesha kwamba yeye anataka tung'arishe tukae kama dhahabu. We will be attracted. Tutakuwa attraction ya watu hata kukuja kanisani, tutakuwa attraction ya vitu mzuri, watu wataanza kulinganishwa, watatamani wakuwe kama wewe. Utakuwa unang'aa kama dhahabu. Thank you, Jesus. I want you just to take a moment and just be silent in the presence of the Lord. Everything to be silent in His presence. Just meditate in 1 minute before the Lord. Everything just to be in silent before the Lord. Just meditate upon His love, His kindness, His goodness. Thank you, Lord. We bless you. Father, we give you the glory. We give you the honor. You are the reason why we are alive today. You are the reason why we are here today. Father, we love you. We give you the praise and honor. We just say thank you for your grace and thank you for your love. Thank you for each and every person. Thank you for ministering unto our hearts and our soul and our spirit, O Lord. We bless you. We lift you. We adore you. In Jesus' name. You can just say amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vizuri kuwa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu kizuri na Mungu anapendezwa na wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can now turn to your neighbor. Turn kwa watu watano hivi. Ni vizuri kujulia watu hali kabla tuingie katika sifa. Kabla tujaingia katika sifa, watu watano. Huyo mtu haujakutana na yeye wiki mzima. Unajua nimekuja gundua kuna watu wanakujanga church hata hawajai salamiwa. Ni vizuri. Kabla tuingie katika sifa, nataka tu wale watu watano ambao watakimbia wasalamie, watapa anointing kwa bishop mbio mbio. Watu watano wale, watu watano. Kimbia. Chukua hiyo mafuta mbio mbio, nimekuruhusu. Ibada inaweza isha kabla hujasalamia mtumishi wa Mungu. Na pengine ukishake tu hiyo mkono namna hii. Jameni, nimekupa ruhusa. Naongeza wengine watano, msalamie mtumishi wa Mungu.
Amen. Nimekupa ruhusa watu. Nimekuambia kuna neema. Sijui kama mnaelewa. Yes, that's the grace I'm talking about. Nimekupa just tap the grace. 2 minutes remaining. Harakisha. Haujui ni Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hapa madhabahu kuna moto, kuna nguvu za kipekee. Kama wewe ni mgonjwa unahudumiwa. Haleluya. Haleluya. Kuna neema ya kipekee kwa mtumishi wa Mungu. Sometimes ukimaliza ibada, kimbia mbio, salamia tu yeye, wewe enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We want to praise him. Hallelujah. In the remaining minutes we want to praise him, to give him all the praise.